Lakini wewe sio mgonjwa, ni kwa sababu ya mtoto tu. Simama, kila mmoja simama.
Zaidi anaweza kukupa mtoto. Yesu anaweza. Zaidi. Sema zaidi ya niombavyo. Uliomba nini? Anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo umeomba, zaidi ya vile ambavyo umewaza. Yeye anaweza kufanya. Zaidi. Umeomba nini? Kwa nini unakata tamaa? Yesu anaweza. Nasema anaweza. Yesu anaweza. Kiri uweza wake. Pokea uponyaji. Zaidi. Kiri uweza wake. Kila mmoja kiri uweza wake. Kiri uweza wake. Kiri uweza wa Yesu. Anaweza kuinua biashara zako. Zaidi. Okobosheterebo. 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 Rakatarebo. Rakatarebo sakabo. Ondoriabakuria. Nyosha mikono yako miwili juu. Rendari ya makuriaba. Una sababu gani ya kukata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Yesu anaweza. Anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale unayoyaomba, zaidi ya yale unayoyawaza. Yeye anafanya njia mahali pasipo na njia. Yeye anafanya njia. Ondari ya basika rokomosheterebo randari ya bakuriaba randari ya basakatariaba randari ya basaka rakatariaba. Mwanamke aliyekata tamaa alikuwa jangwani na mtoto wake akawa analia. Maji waliopewa yalikuwa yamekwisha, maji yalikwisha, maji yalikwisha. Mtoto wake akawa analia, akasema nisimuone mwanangu akiwa analia, nitamweka hapa afe. Akamlaza mtoto wake, akaenda hatua kidogo, akasema nisimwone mtoto wangu anakufa. Huyo alikata tamaa. Inawezekana umekata tamaa. Randori ya basaka, randori ya basika, unasema nitatokea wapi? Unasema nitatokea wapi? Jambo hili limekuwa ni gumu. Randori ya basika, ni ndani ya huo ni ujumbe wa mtu aliyekata tamaa. Rakataria basika, randori ya basika, umekata tamaa, njoo lala hapa madhabahuni, kimbia lala madhabahuni. Wewe umekata tamaa, kimbia lala madhabahuni hapa. Rakatariaba, kimbia haraka lala madhabahuni. Rakatariaba sika, lala tu madhabahuni. Rakatariaba, rakatariaba. Na kama pakijaa lala kwenye makorido hapa. Nasema lala, sio piga makofi, lala madhabahuni. Kama umekata tamaa, lala kwenye madhabahu, jipatie nafasi, lala kifudifudi katika madhabahu ya Bwana. Rakatariaba, randoria. Bwana unaweza kulala hata kwenye korido hapa.
Lala hata kwenye korido. Randoriaba saka. Randoriaba. Randoriaba. Rakantariaba. Unasema eti mimi nimekata tamaa. Wewe lala hapa. Rakantariaba. Randoriaba sika. Ngandoriaba. Ewe lala tu, lala hapa madhabahuni. Lala hata kwenye korido huko. Lala, lala tu wewe lala. Ewe shangaa, shangaa tu hapa. Rakatariaba sika. Randoriaba sika. Randoriaba. Rakatariaba. Randoriaba sika. Baba, hao watu wamekata tamaa. Hao wamekata tamaa. Lala hata huko huko, jitafutie nafasi ulale. Umesema umekata tamaa. Lala. Lala, lala tu. Lala tu huko huko. Lala kabisa. Leo ni siku ambayo utaandika kwenye kumbukumbu yako. Rakataria basika.
Rekataria rabakosinda.
Randaria basika. Mambo ya Roho Mtakatifu huwa yanaonekana kama ni upuuzi.
Darababo. Rabakasanda naramayinda.
Mimi nazungumza na mtu aliyekata tamaa.
Naramayinda.
Wewe lala tu.
Rakinda.
Lala pale pale ulipo.
Rekataria. Kataria
Hapa madhabahuni pametosha.
Ariabakasanda.
Maelekezo ni kwamba lala.
Bakasanda rabakama.
Oh, ndani ya basaka.
Rababosaka.
Rakataria basika.
Rikatari.
Randaria bakuriaba. Randaria basaka.
Bakazinda.
Rakataria basika.
Sindano ramakulira.
Baba, hao watu wamekata tamaa.
Kabakosikata. Rikataria rabakosinda.
Hao wamekata tamaa.
Katerebakoshanda noramaya.
Lakini nachojua ya kwamba wewe Mungu unaweza.
Ariabakosinda. Rakantana rimayanda. Ansendo riarabagozinda.
Unaweza. Unaweza.
Rikatari bakosinda.
Unaweza. Yesu unaweza.
Yekonda nora makuri bikama ilabo. Oya bakasanda riarababo.
Unaweza Baba.
Oya baba.
Baba unaweza. Wewe unaweza.
Yeketere kama ilabo.
Wewe unaweza Baba.
Kataria rabakosinda. Remendo narimagasanda. Yekonda nora makurira.
Radariabasika.
Ramando narimakasanda.
Rakatariaba. Radariaba.
Intervene.
Radariaba kuriaba.
Oh God of Israel, intervene.
Radariabasika. Radariabasika. Wewe Baba unaweza.
Rikataria rabakosinda.
Unaweza Yesu.
Rikanda naramakurira bosaka.
Unaweza Yesu.
Rakataria rabakosinda.
Unaweza Yesu. Nataka nikwambie utakapoinuka hapa, kila changamoto yako iliyokukatisha tamaa itakuwa imeondoka.
Intervene. Intaria rabakosinda. Rekonda naramakurira bakosika. Rekotaria rabakosinda.
Asante Yesu.
Ramamasaka.
Radariabasaka.
Rekonda naramakurira.
Rakatariaba.
Oyamando narimakasanda.
Radariaba. Radariaba.
Yekendo narimakurira.
Radariaba.
Raketerebeka.
Radariaba.
Maikambo kazinda.
Radariaba.
Remendo ribagazanda.
Rakatariaba. Randariaba. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho uweza. Naomba mchungaji umshukuru Mungu kwa ajili ya hao waliolala. Wanasema wamekata tamaa.
Baba, asante. Wewe huingilia kati maisha ya watu wako wanapokugeukia na kuhitaji msaada katika nyakati za ukata tamaa. Baba, ingilia kati, tenda kama ulivyotenda kwa Sara, tenda kama ulivyotenda kwa Eliya. Tenda Baba, kila aliyekulilia nyakati alivyokata tamaa, wewe ulitokea. Naita uweza wako ubadili uteka watu hawa ukawe ushuhuda, ubadili uteka watu hawa ukawe ushuhuda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Asante kwa kuwa umempa mtoto. Asante kwa kuwa umetoa muujiza. Asante kwa kuwa umetengeneza njia. Asante kwa sababu umefanya uponyaji kwa ugonjwa uliokuwa mgumu. Tunakushukuru kwa muujiza. Asante kwa maana umetenda tayari. Ni kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa Bwana Yesu. Furahi mtu wa Mungu kwa sababu umekwisha kupokea. Tunaweza kukaa sasa. Inuka, jitie nguvu. Bwana amefanya.
Asante Mungu Roho Mtakatifu. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mwendelezo wa ujumbe wetu unasema kirini uweza wake. Katika kitabu cha Isaya, kama tulivyosoma sura ya 33. Isaya sura ya 33 mstari ule wa 13. Unaweza ukashika sasa Biblia yako. Anasema kirini, sikieni ninyi mlio mbali. Sema sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu. Kirini uweza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji kwa ajili ya nafasi hii fupi ambayo umenipa ya mwendelezo wa ujumbe wetu. Wakati mtumishi wa Mungu ananena katika ibada ya asubuhi kwa habari ya kukata tamaa, Roho Mtakatifu ambaye alinipa ujumbe huu sema, kwa nini ukate tamaa? Kwa sababu Mungu anaweza. Sema Mungu anaweza. Sema Mungu anaweza. Haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani, haijalishi una ugonjwa wa namna gani, yako mambo ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yako na hayo umeyashuhudia ya kwamba Mungu ametenda. Na kama Mungu amekwisha kufanya hata jambo dogo tu kwenye maisha yako, hili likufanye utambue ya kwamba Mungu anaweza. Kama alikuponya kichwa, maana yake ana uwezo wa kukuponya kansa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuponya shida ya kichomi, maana yake ana uwezo wa kukuponya figo. Ni lazima uelewe, utambue ya kwamba Mungu anaweza. Na aliwaambia hao wenzetu kwamba kirini uweza wangu. Nikatambua na kuelewa ya kwamba Mungu anataka tukiri uweza wake. Tunajua ya kwamba Mungu anaweza. Nilipoangalia katika Biblia nikaona maandiko mengi yameandika ya kwamba Mungu anaweza. Na mara nyingine tunakiri na tunaimba kwamba Mungu anaweza. Nami katika mchana huu wa leo ninataka nikukumbushe kanisa la Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Na yeye anataka ya kwamba tukiri uweza wake, ya kwamba yeye anaweza. Unapopita kwenye changamoto yoyote, unapokuwa na haja yoyote, unapokuwa na hitaji lolote, unapokuwa na maombi yoyote, tambua ya kwamba Mungu ana nini? Mungu anaweza. Nasema hivi, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza, Mungu anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Anaweza kabisa. Anaweza kukuponya ugonjwa ulio nao ambao hauna tiba. Huyo anaweza. Biblia inasema anaweza. Utendaji kazi wa Mungu hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Utendaji wa Yesu Kristo hauna mipaka. Utendaji wa wanadamu una mipaka. Utendaji wa madaktari una mipaka. Yako magonjwa ambayo madaktari hawawezi, wanakwambia hiyo haiwezekani.
Rudi nyumbani ukasubirie wakuhesabie siku. Nasema na mtu ambaye inawezekana umekwenda hospitalini, changamoto ulionayo, madaktari, sayansi ya kidaktari imefikia mipaka. Lakini leo hapa mimi nazungumza habari za Mungu ambaye utendaji kazi wake hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utendaji kazi wa Mungu hauna mipaka wala hauna vizuizi. Na huyo Mungu anaweza, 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 anaweza. Huyo Mungu anaweza, anaweza kuangusha ukuta. Sema amina. Aliyeisimamisha Jordani anaweza, aliyeangusha Yeriko anaweza, aliyegawanya bahari ya Shamu anaweza. Nasema anaweza, anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu anaweza. Sema anaweza. Nikisema Mungu anaweza, sema anaweza. Nasema Mungu anaweza, sema anaweza. Aligawanya bahari ya Shamu, anaweza. Alisimamisha Jordan, anaweza. Aliangusha ukuta wa Yeriko, anaweza.
Anaweza.
Wewe una changamoto gani ambaye Mungu hawezi?
Anaweza.
Nasema anaweza. KIRINI UWEZA WANGU. Rakantari basika. Mungu akawaambia kirini uweza wangu. Kirini uweza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu anataka tukiri uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kila kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 27, ndo tunaondoka hivyo. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza mambo makubwa mawili, kwamba nini kinatokea unapokiri uweza wa Mungu? Nini kinatokea unapokiri uweza wa Mungu? Yaani unaukiri kwa akili yako, unaukiri kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea unapokiri uweza wa Mungu? Nilipokuwa natafakari sasa, Mungu nasema tukiri uweza wako. Unajua neno la Mungu unaweza ukawa unalipitia, lakini kuna siku nyingine unasoma Mungu anasema na wewe. Nasema Mungu, yani nikiri uweza wako. Akasema ukikiri uweza wangu mimi nitatenda. Ukikiri uweza wa Mungu lazima Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Akanirudisha kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 27. Asema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, turehemu mwana wa Daudi. Punga mkono wako. Yesu alikuwa anapita tu, vipofu wawili wakamwambia, wanapaza sauti zao, wanasema Yesu turehemu. Unajua mtu anayeomba rehema ni mtu ambaye anaona hastahili kabisa. Yesu, ijapokuwa sisi ni vipofu, ni kweli hatuoni, lakini hata maisha yetu yenyewe hayaeleweki. Yesu, najua maisha yetu hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hata kama maisha yako hayaeleweki, iko rehema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu amejaa rehema. Wakasema Yesu turehemu. Yesu mwana wa Daudi turehemu. Yesu mwana wa Daudi turehemu. Yesu akaendelea na msafara wake, maana alikuwa anapita. Yesu mwana wa Daudi turehemu. Wakamfuata. Biblia inasema wakamfuata mpaka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na shida hao, walikuwa ni vipofu, walikuwa na lao jambo, wakasema Yesu hatukuachi, sisi tunakufuata Bwana mpaka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweka mstari afu unaacha hapo hapo, kwa nini usisogeze? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipofika nyumbani, Yesu akawauliza.
Mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini? Yeah, mnaamini ya kwamba naweza? KIRINI uweza wake. Mnaamini ya kwamba mimi naweza? Wakasema naam Bwana, sisi tunaamini. Hata Yesu anataka ukiri uweza wake. Tambua ya kwamba Yesu anaweza. Ndio, ni kweli biashara yako imeporomoka. Je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza? Yesu alitaka watamke, alitaka waseme kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu, kwa kweli sisi hapa tunaamini ya kwamba unaweza. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema unaweza. Sema unaweza. Wewe umekuja hapa leo na changamoto ya kiafya. Yesu anasema unaamini ya kwamba anaweza kukuponya? Sema amina, sema naamini kwamba anaweza. Unaamini kweli wewe? Bwana asifiwe sana. Unaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya? Wakasema naam Bwana, sisi tunaamini. Yaani ili Yesu atende, anataka useme ya kwamba anaweza. Haleluya! Unataka atende, sema ya kwamba unaweza. Mwambie Yesu unaweza. Najua nina maumivu, lakini Yesu unaweza kuyaondoa. Najua madaktari wameshindwa, lakini Yesu unaweza kuniponya. Najua unaweza. Najua Yesu unaweza. Najua unaweza. Yesu unaweza. Niponye Yesu. Najua unaweza. Lazima Yesu atatenda. Haleluya. Sema Yesu anaweza. Anaweza kuniponya. Punga mkono wako. Usiniangalie sana kama unielewe. Bwana asifiwe sana. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu anaweza kuponya shida ya tezi dume. Yesu anaweza kuponya kansa. Yesu anaweza kuponya ukimwi. Yesu anaweza. Ninakiri anaweza kufanya vipofu waone. Yesu anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Punga mkono wako. Oh, Yesu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mama, Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mnaamini kwamba naweza? Sio aliona wale ni vipofu Lakini akataka waseme. Wewe unasema nini? Muulize jirani yako, wewe unasemaga nini? Wewe unasemaga nini? Kuhusiana na watoto wako unasemaga nini? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Wakati nasoma nilisimamia mstari wa Efeso 3:20. Nilipoolewa nikapata watoto, nikawaambia huu ndio mstari wa familia. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba wala na yale tunayoyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani. Wewe unafikiri na kuelewesha kitu ambacho sijakipitia? Mimi nilikuwa naingia kwenye mtihani, najua huo mtihani sijafanya vizuri, nashika karatasi yangu namwambia Yesu unaweza. Wewe najua unaweza. Huo mtihani lazima nipite, maana Yesu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, unaweza. Kanisa, Yesu anaweza. Nasema anaweza. Yale aliyomuua baba yako hayatakuwa wewe, kwa sababu Yesu anaweza. Kila kilichomuua shangazi yako hakitakuwa wewe, kwa sababu Yesu anaweza. Nasema anaweza. Maana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mnaamini kwamba naweza? Wakasema naam Bwana, sisi tunaamini ya kwamba unaweza. Alafu ndipo akafanya nini? Akawagusa, wakapata kuona. Lakini Yesu kwanza alitaka wajue kama anaweza.
Mwambie jirani, sema jirani, Bwana Yesu anataka ajue kwamba wewe unajua kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Au unajua ya kwamba waganga ndio wanaweza, ndio maana unaenda kwa waganga kwa sababu unafikiri Yesu hawezi. Lakini sisi tangu tulipokuwa vijana mpaka sasa ni wazee, tunatangaza ya kwamba Yesu anaweza. Oh, anaweza, anaweza, anaweza. Nasema anaweza, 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 anaweza. Yesu anaweza. Sisi tumemwona Yesu anaweza. Hakuna mwingine anayeweza. Hakuna waganga wala wachawi. Yesu peke yake anaweza. Yeye anaweza. Tunakiri anaweza. Tunatangaza Yesu anaweza. Oh, punga mkono wako. Rakantaria basika. Yesu anaweza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambarikiwe sana. Nasema Yesu anaweza. Walipokiri, walipomwambia Yesu, Yesu unaweza. Sisi tunaamini. Kuna swala la kuamini na kuna swala pia la kusema wazi wazi. Yesu anataka ajue unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwekee Marko sura ya 9. Oh, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Yesu anaweza binti yangu. Hata na wewe unashuhudia kwamba Yesu anaweza. Nasema anaweza. Yesu anaweza. Wapendwa, Yesu anaweza. Rakantariabasika. Rakantariaba. Anaweza. Kwa nini ukate tamaa? Tunaye Bwana anayeweza. Tena yeye aliwaponya vipofu wale. Unajua wale vipofu ndio maana waliomba rehema. Wenyewe sio wasafi kama wewe. Walijua wana makando kando yao, lakini wakamfuata Yesu. Pamoja na makando kando yetu, Yesu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Usijihukumu mtu wa Mungu. Ita rehema za Yesu na yeye lazima atatenda. Nakwambia lazima atatenda. Kitabu kile cha Marko sura ya 9. Rakantariabasika. Randoriabakuriaba. Sema Yesu anaweza. Niweke Marko sura ya 9 14 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu alitoka na wanafunzi wake wachache, kina Simoni, Yakobo na yule mwingine Yohana, wakaenda zao mlimani. Kule akatokea Musa na Elia, wakaona mng'ao, wakamwona Yesu aking'aa. Mmoja akasema tujenge vibanda hapa, kwa maana walifurahi kuwa katika uwepo wa Mungu. Unaona, akasema wakafurahi kuwa katika uwepo wa Mungu. Sasa waliposhuka wakakuta wale wengine 9 walikuwa wamebakia. Watu walikuwa wanajadiliana nao. Mara walipomwona Yesu wakamkimbilia. Yesu akauliza, jamani, hivi mnaongea nini na hawa? Baba mmoja akajitokeza mwenyewe. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa hata na imani. Hakuwa na imani, maana alikuja kujaribisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Usije kwa Yesu kujaribisha. Bwana asifiwe. Njoo kiuhakika uhakika, kwa sababu Yesu anafanya nini? Anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuondoa kansa ulionayo. Wewe kiri tu kwamba Yesu anaweza. Basi wakawa na Yesu akauliza, kwani kuna nini hapa jamani? Wakasema, yule baba akasema, Bwana, mimi nimemleta mtoto wangu, ana pepo bubu, huwa hilo pepo lenyewe linamtupaga, likimtupa anaanguka kwenye moto, anaanguka kwenye maji. Unaona, lakini nimemleta kwa wanafunzi wako wamfungue au wamponye, hawajaweza. Hilo tuachane nalo. Bwana asifiwe. Sema hilo ni la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamuuliza yule baba mwenye mtoto, hey, mtoto wako huyo ana shida tangu lini? Akamwambia tangu utoto, anakonda sana, pepo linamtupa, halafu linataka kumwangamiza. Sikiliza, sikiliza, ngoja nikwambie. Bwana asifiwe. Pepo linapokuja kwenye maisha yako linataka likuangamize. Linapopata watoto wako linataka liwaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe lengo kubwa lilikuwa ni kumwangamiza yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu yule baba mtoto akasema, Yesu, ukiweza utuhurumie, utusaidie. Unaona? Akasema ukifanya nini? Yesu akamwambia, we, nikiweza, nikiweza.
Yote yawezekana kwake aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Akisema baba, usizungumze swala la kwamba maana ukiweza, maana unaweza usiweze, au unaweza ukaweza, si ndio jamani? Na ndio maana wakati mwingine tunakwenda kwa Yesu kimashaka mashaka kwamba Yesu labda anaweza au asiweze. Leo sema Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Sema Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Sema Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Eti ukiweza. Yesu akasema nikiweza, wewe, mimi Yesu nikiweza, mimi naweza. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza. Na yule mtoto akaponywa kwa sababu Yesu anaweza. Punga mkono wako. Haleluya. Nataka tuangalie habari ya watu wengine waliokiri uweza wa Yesu. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Daniel. Rakantariaba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, kunaweza Yesu. Tuimbe wote. Fumba macho yako, angalia tatizo lako. Unataka uolewe, unahitaji mume. Unahitaji mume wewe. Yesu unaweza. Unahitaji ajira. Hiyo ni self service inaitwa. Yaani unakiri uweza wake. Na tukiri tena. Hata pale ambapo kuona kabisa kwamba kuna maji, Yesu anaweza kukupa maji. Unasema, wanasema kila siku watainuka mabilionea, watainuka mamilionea. Kweli mimi nitakuwa katikati ya wale mamilionea na mabilionea ambao wanatamka Yesu unaweza. Mimi ninadaiwa kwenye vikoba, vikoba vinaitwa vikoba. Nina mikopo benki, yaani vitu vyangu vimechukuliwa, nitafanya nini? Unajificha ficha, Yesu unaweza. Wewe unaweza kusema huyu mchungaji leo amekuwaje? Mimi ndio nimeambiwa niwaambie hivyo. Nenda ukawaambie wakiri uweza wangu. Yesu unaweza. Kama unataka mtoto unashika tumbo. Mambo makubwa. Wewe una ugonjwa, daktari amesema hauna tiba. Yaani hauna tiba kabisa. Najua hauna tiba. Unasema nitafanyaje? Na wengine hapa mchungaji wanajaribiwa kwenda kwenye mitishamba kwa waganga. Lakini leo mimi Nataka useme ya kwamba Yesu naweza. Watoto wako wana hali mbaya, shuleni hawaelewi. Tunaona unasema umewachapa sana wewe, yaani umejaribu kila utaratibu, lakini mi nataka nikwambie leo ukiri ya kwamba Yesu naweza. Sisi tumemwona Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Umetafuta ajira kwa muda mrefu, umetafuta ajira kwa muda mrefu, umetafuta wewe, umetafuta, lakini leo mimi nimeambiwa hivi, wewe kuambia wakiri ya kwamba Yesu naweza, Yesu naweza, nawe kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unawe Yesu naweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unawe Yesu naweza, naweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa, unawe Yesu naweza, naweza kufanya, unaweza. Hiyo ni self service, watu wa Mungu. Yesu anaweza kubwa. Wewe kiri tu uweza wake. Twende pamoja nami katika kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel. Twende pamoja nami katika kitabu kile cha Daniel sura ya 3. Twende tukaone wale vijana watatu waliokiri uweza wa Mungu. Sasa kuna kutoka pale tulikuwa tunazungumza kupata. Inawezekana ulikuwa na shida. Wewe hata kama huna cha kuandika kwenye diary yako, andika tu, kirini uweza wangu. Ubarikiwe mtoto. Amina. Kitabu cha Daniel, twende pamoja nami katika Biblia yako, kitabu kile cha Daniel katika ile sura ya 3. Lakini kabla sijaenda huko, naomba nisome sura ya kwanza, kwa sababu inawezekana kuna wengine hawajawahi kusoma kabisa kitabu cha Daniel, kuwasikia habari ya hao vijana. Tasoma mistari michache sura ya kwanza. Biblia inasema, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Maana Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari. Akaichukua mpaka nyumba ya Shinari ya Mungu, naye akavichukua mpaka nyumba ya Shinari Mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Sema uzao wa kifalme. Sema uzao wa kifalme. Sisi tumeambiwa ni ukuhani wa kifalme na uzao wa kiungwana. Vijana wasio na mawaa. Sema vijana wasio na mawaa. Sema vijana wasio na mawaa. Walikuwepo vijana wasio na mawaa. Hao walikuwa ni vijana wasio na mawaa, vijana wasiokuwa na makando kando, yaani vijana waliojitoa kwa Bwana. Wewe ukisema mimi nilikuwa kijana na nikashindwa kusimama katika ujana wangu, Bwana atakwambia walikuwepo vijana ambao hawakuwa na mawaa. Tena Biblia inasema walikuwa ni wazuri wa sura. Sema wazuri wa sura. Ngawe sema Bwana wazuri wa uso. Vijana hao hawakuwa na nini? Na mawaa. Halafu walikuwa ni wazuri wa nini? Wa uso. Maana wanaitwa ni mahandsome hawa. Sema handsome. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kuna vijana walikuwa ni wazuri wa uso. Bwana asifiwe sana. Hapa tunabishanaga sana na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Jinsi ya uchaguzi wa mabinti. Mchungaji ananiambia mabinti bwana wana aina ya vijana wanaowataka. Tunaona hiyo? Wana aina fulani ya vijana. Yaani huyu kijana mwenyewe hata kama hana ajira, hata kama ana box number, lakini yuko kinamna mnamna fulani, basi huyo binti atampenda. Anasema kuna aina fulani ya vijana wanaopendwa. Nikamwambia we, ndo kweli kumbe. Yaani ndo hivyo. Yaani mtu anakataa kuolewa na kijana fulani kwa sababu sio wa ile type anafanya nini? Anayopenda, hata kama ana box number. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, na mimi niliangalia sura yako. Huyu bwana alikuwa handsome sana. Bwana asifiwe sana. Si mnamwona, simama basi wapungie wakuone. Simama basi. Simama handsome boy. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine walijifanya wamelala hapa. Tulikuwa tunawaamsha. Bwana asifiwe. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema anaweza. Sema anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote nilimuomba miaka 8 huyu. Bwana asifiwe sana. Mimi niliomba miaka 8. Bwana asifiwe sana. Miaka 8 ndio nikapata huyu. Mwingine anasema, yaani wewe tu una raha. Ndio na raha kwa sababu niliomba. Bwana asifiwe sana. Nikapata kizuri kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Wewe unaangalia namna unavyotaka mwenyewe. Mabinti mpo, mpo. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Anaweza kukupa mume, sema amina. Nasema anaweza kukupa mume, sema amina. Punga mkono wako. Anaweza. Wewe anaweza. Hata kama una miaka 45, nasema anaweza. Hata kama una miaka 55 unataka kuolewa, nasema anaweza, anaweza. Nani anaamini ya kwamba Bwana anaweza? Hata kama una miaka 55, Bwana anaweza. Hata kama una miaka 42, Bwana anaweza. Afunga mkono wako. Asante sana mwalimu wangu. Haleluya. Haleluya. Nasema anaweza. Sasa tuende kwa hao vijana, tunamaliza. Sababu tunafungisha ndoa muda sio mrefu hapa. Bwana asifiwe sana. Ya handsome boy anaitwa Simon Zenje. Haleluya. Usitoke mwanangu, msubiri mrembo wa Simon Zenje. Bwana asifiwe sana.
Nisiseme, niseme, nisiseme. Mwingine akasema hata bure mimi nisipesi kupewa Simoni Zenje, lakini leo aje amuone mrembo wa Simoni Zenje. Haleluya! Na mimi siku hizi najua kuchekesha. Haleluya! Naona mzee pale, mzee sasa unapiga makofi bure bure tu. Makofi wazee kama nyinyi hamtaki kupiga bure bure. Kasimama. Haleluya! Tunamaliza watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema walikuwa wazuri wa uso, halafu wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao. Sio kama walikuwa hawana shule, walikuwa na shule nzuri. Wenye ufahamu, wanaoweza kusimama katika jumba la kifalme. Tena akamwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho na chakula cha mfalme na divai walivyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye walitaka kuwabadilisha ili kwamba wawe sawasawa na kule kwao. Na hivyo waliwabadilisha majina. Katika mstari wa 6, basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, huyu ni kijana bomba, Bwana asifiwe sana. Alikuwepo Hanania, halafu alikuwepo na nani? Na Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe sana. Basi mkuu wa matowashi akawabadilisha nini? Majina. Akamwita Daniel, sema Belteshaza. Halafu Hanania akamwita Shadraka. Halafu Mishaeli akamwita Meshaki, sema Meshaki. Halafu Azaria akamwita ambaye nini? Kwa hiyo wakabadilishwa nini? Majina sawa sawa na nini? Na miungu yao. Mstari ule wa 18. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel, Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Sema amina. Hivi wewe unajua kwamba sisi tunafaa sana? Aliwaona baada ya kukaa, aliwaona kwamba wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi katika ufalme wake. Wewe unaye Yesu, nasema unafaa mara 10 zaidi ya mganga jirani yako. Sema amina. Unafaa mara 10 zaidi ya mchawi jirani yako. Bwana asifiwe. Wewe ni mfanya biashara hatari mara 10 zaidi ya mfanya biashara jirani yako. Sema amina. Punga mkono wako. Mchungaji, wa watu hata waga hawaelewagi hao. Bwana asifiwe sana. Wao wenyewe walionekana wanafaa mara 10. Sasa wewe umembeba Yesu, wewe unafaa. Wewe unafaaje wewe? Wewe unafaa. Hebu piga piga hapa, sema mimi nafaa zaidi ya yule mchawi ninayemwogopa, zaidi ya yule Freemason ninayemwogopa. Unajua sisi tunamwangusha sana Yesu. Yaani unamwogopa Freemason na Yesu yuko ndani yako. We, wangapi wana Yesu ndani yao? Bwana asifiwe. Unamwogopa Freemason na Yesu yuko ndani yako. Je, una uhakika Yesu yuko ndani yako? Huyo Yesu akiwa ndani yako ni zaidi ya wakina Daniel walivyofaa mara 10 zaidi ya wachawi wa mfalme Nebukadneza. Nataka kusema na kila mtu aliyeokoka hapa, wewe utafaa mara 10 zaidi ya mfanya biashara yoyote unayemjua. Kama umepokea sema amina, napokea. Watu hapo wamejaa hofu sana. Kama neno ile ambalo tunalisoma sasa hivi na tunafundishwa, tumekwisha kukubali hapa. Sasa mchungaji angesha kuja kuombea ndege hapa hivi naruka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una Yesu unafaa. Sema mimi nina Yesu ni bora. Nasema utakuwa bora shuleni, sema amina. Watoto wako watakuwa bora, sema amina.
Nasema utakuwa bora kazini kwako, sema amina. Utakuwa bora hapa mjini, sema amina. Duka lako litakuwa bora kuliko duka la mtu mwingine yeyote, sema amina. Ni kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni machinga, utakuwa machinga bora kuliko machinga wote. Punga mkono wako kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja mimi nafurahiaga kweli mchungaji, kwa sababu Yesu angekuja duniani hata kwa ajili ya mtu huyu. Alipokwenda pale birika alimponya mtu huyu. Hapa inawezekana akatoka mtu huyu. Punga mkono wako. Na utachagua kama ni wewe au ni huyu jirani yako. Ni wewe au ni huyu jirani yako? Ni wewe au ni huyu jirani yako? Ni wewe au jirani yako? Nasema kuna watu wanainuka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mwimbaji bora kuliko mwimbaji yoyote unayemjua. Sema amina. Ngoja niwaambie, kuna neno la leo kwenye Biblia. Mchungaji mtasema kama mtaisikia sauti yangu inenayo nanyi hivi nini leo. Sasa hilo neno kirini uweza wake unalifahamu sana, lakini leo linakuja kama rhema word, neno la ufunuo. Kwa hiyo unaweza ukachagua kulipokea halafu ukatembea nalo, halafu sisi tutakukuona wewe, yani ni yeye au ni mwingine. Unajua walimshangaa hata yule mtu aliyekuwa kipofu, si ndio mchungaji? Wakasema tunamjua yule ni ombaomba bwana, yule ni ombaomba tunamjua. Nataka nikwambie wewe hapa Chemichemi za Uzima tutasema ni yule yule niko au ni mwingine? Watasema ni yule niko, yule yule. Imekuwaje jamani? Kwa sababu amelipokea neno na ameliamini neno ya kwamba Yesu anaweza. Ndio maana wewe niko simama, punga mkono wako. Mnamwona jamani? Mwangalieni vizuri. Mnamwona eh? Haya, kaa chini, kaa chini kijana wangu. Punga mkono wako. Haya ni mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakawa bora. Na mimi nataka nikutangazie ya kwamba wewe ni bora. Kazini kwako wewe ni bora. Kwenye biashara zako wewe ni bora. Kwenye miradi yako wewe ni bora. Kwenye kilimo wewe ni bora, kijana wangu. Ni bora. Sasa nataka kumaliza. Twende katika kitabu hicho cha sura ya 3. Hapa nizungumze tu, Bwana asifiwe sana. Hapa nizungumze kwa sababu hatujakusanya sadaka. Bwana asifiwe, sema sadaka. Ni muhimu nayo, si ndio eh? Amina, Bwana asifiwe. Biblia sasa imeshazungumza kwa habari ya hao kina Meshach, Abednego na hao wengine. Wako wangapi jamani? Wako jumla wangapi? Wako wangapi? Niangalie huko, wako wangapi? Biblia inasema kwenye sura ya 3, siku moja Nebukadneza akasimamisha sanamu, sema sanamu. Akatengeneza sanamu yake vizuri, halafu akapiga panda. Akasema kila mnaposikia panda, mimi nataka kila mtu aisujudie hiyo sanamu. Yaani hakuna nini cha nini, kila mtu aisujudie. Lakini hao watoto waliokuwa wametoka huko Yerusalemu, wakina wenzake hao, wakina nani, wakina Meshaki na Abednego, si ndio eh? Na Shadraka, si ndio? Daniel anaitwa Belteshazzar. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sijui Daniel alienda wapi wakati wenzake wanasujudia sanamu? Maana Biblia wamewataja watatu, mwenzao alienda wapi? Alikuwa ikulu. Funga mkono wako. Haleluya. Hao watu nao walikuwa na vyeo kule, si unajua eh? Maana walivyoenda kwa washtaki wakamwambia, mfalme, kuna watu ambao uliweka maeneo maeneo na ni viongozi hawa. Sanamu ilipokuwa imesimamishwa, mzee Mandala, na tarumbeta ilipopigwa, hawa jamaa ni viongozi kabisa, lakini hawakuonyesha mfano wa kuisujudia sanamu. Mfalme kwa sababu walikuwa ni watu wake, akaja akamwambia, ndugu zanguni, ni kweli kwamba hamkusikia panda?
Wakasema, we mfalme, sikiliza bwana, yaani hata usijichoshe kupiga tena panda. Sisi panda yako tuliisikia na lisanamu lako hatukulisujudia makusudi. Sisi tunamwabudu Mungu wa kweli. Haleluya! Hatuwezi kuiabudu sanamu, hata kama umeweka sheria ya kwamba liko tanuru la moto na hapo iko sanamu. Sisi mfalme hatukubali kuisujudia sanamu yako. Tusome sasa ile andiko ambalo nataka kulisoma. Sisi hatukubali kuisujudia. Kwa hiyo usifanye nini? Yaani usishughulike kupiga tena panda. Usipoteze nguvu zako. Bwana asifiwe, punga mkono wako. Si ndio alimwambia hivyo eh? Asa ndipo Shadrach na Meshach, mstari wa 16, na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Haleluya! KIRINI uweza wake. Tambueni ya kwamba Mungu anaweza. Anaweza kukutoa kwenye hiyo changamoto. Kuna sababu ya kupokea rushwa. Mungu anaweza kukuokoa. Kuna sababu ya kufanya mambo mabaya kwa sababu hatunamwogopa Mungu. Mtu yuko Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilikuwa na tafakari. Sasa wao waliposema Mungu wetu aweza kutuokoa, mfalme akakasirika. Tanuri kachochewa mara ngapi mchungaji? Mara 7. Kwamba kwanza hawa ni wajeuri, mimi ninataka kuwaokoa nipige tena panda. Hakuna cha kujifanya kwamba mimi bwana nasujudia tu hivi. Ili, yani moyoni sitaki lakini nasujudia tu. Yani nafanya tu, natumia hekima. Hakuna hekima, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya tu moyoni sitaki lakini nafanya tu. Bwana asifiwe. Wakamwambia Mungu wetu aweza kutuokoa na mkono wako. Na mimi nasema Mungu aweza kukuokoa. Aweza kukuokoa kwenye mikono ya adui zako. Aweza kukuokoa kwenye mikono ya watu wasiokupenda. Aweza kukuokoa na watu wanaokutengenezea hila kazini kwako. Aweza kukuokoa, nasema aweza, anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unafikiriaje mtu wa Mungu? Kwamba labda hata mfalme ataambia hawa ni viongozi wangu, wacheni jamani. Halafu hawa mimi nawajua hawaabudu miungu yangu. Kwa hiyo jamani wacheni. Si ungefikiria hivyo eh? Na ungesema Mungu ndo ameniokoa, si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Ungefikiria hivyo, lakini hawa walishikwa. Bwana asifiwe. Kama ni gerezani walipelekwa, wakafungwa miguu yao, wakafungwa kamba. Fikiria ingekuwa mimi ni wewe, wakati unafungwa, mara ngapi unalalamika? Mara ngapi unanungunika? Kwa nini Mungu mimi anipate hayo? Kwa nini Mungu mimi anipate hayo? Na mimi nataka nikwambie leo, ninataka kukutangazia ya kwamba hata kwenye tanuru la moto Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Utapita kwenye maji mengi lakini hutagharikishwa, sema amina. Utapita kwenye moto lakini utateketea, sema amina. Biblia inasema kwamba wakafungwa, wakatumbukizwa kwenye tanuru la moto. Muulize jirani yako, Mungu alikutana nao wapi? Amekwambia amekutana nao wapi? Kwenye tanuru la moto. Nasema utakutana na Mungu kwenye tanuru la moto. Utakutana na Mungu kwenye hizo changamoto unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema umo umo unamopita unakutana na Mungu. Cha maana kwamba kiri uweza wake. Si unaona hapo walikiri uweza wake, si ndio? Wakasema sisi tunajua mfalme Mungu aweza kutuokoa na lile tanuru la moto, aweza kutuokoa na mkono wako e mfalme. Bwana asifiwe sana. Walipokiri kaweje? Mungu akawahi kwenye tanuru la moto. Yesu akawahi. Yeye moto Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Biblia inamtaja ni moto ulao, akawahi kwenye tanuru la moto. Wakati nyinyi mnafikiri kweli wenyewe waliofunga walifanya nini? Si walikufa baba eh? Wenyewe waliofungwa si walikufa eh? Sasa wao kwa nini? Yaani moto ni jirani jirani mara 7. Punga mkono wako. Usiniangalie, punga mkono wako. Moto mara 7. Lakini moto ulao aliwasubiri kwenye tanuru la moto. Walivyorushwa akawadaka. Wow, nasema unadakwa mwaka huu mwanangu. Mimi nikizungumzaga na watu ambao wanielewe. Funga mkono wako uko bondeni. Unaipata hiyo? Nasema unadakwa mwaka huu mwanangu, kabla ya Disemba Bwana anakudaka. Hata kama utarushiwa kwenye tanuru la moto, Bwana anakudaka. Unaamini hilo? Kiri uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuita kwenye vikao, wasema Mungu anaweza. Najua unaweza. Najua unaweza. Wewe umekosea. Umekosea. Najua Mungu unaweza. Mimi najua sijakosea. Kwani tumefanya jambo gani baya? We kiri tu uweza wake. Kiri tu. Mimi nakwambia tembea kama chizi sasa hivi. Nasema najua Mungu unaweza. Najua unaweza, najua unaweza. Unaweza, unaweza. Wanakuweka pale kwenye kiti moto. Najua Mungu unaweza. Wanaanza kuanza kukusomea. Najua Mungu unaweza. Najua unaweza. Na mimi nataka nikutangazie, hata kama umepelekwa kwenye tanuru la moto, yeye moto ulao atakudaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini? Sasa unakata tamaa nini? Kwani ukate tamaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu tusaidie kutokata tamaa, kukata tamaa kwetu. Yaani wewe ukishaokoka, yaani ukishaokoka unatembea tu kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea nini? Kifua nini? Wangapi hapa wana ujasiri wa kutembea vifua mbele? Hamna. Mbona unatembea tu mbele? Nini sasa jamani? Ndio hivyo jamaa, tunapita kwenye mapito. Kwani wewe wa kwanza kupita kwenye mapito? Mbona wenzako waliingizwa kwenye tanuru la moto akadakwa? Na mfalme mwenyewe akatoka akaenda kwenye tanuru la moto, akina viongozi wake wakachungulia kwenye tanuru la moto, wakasema jamani, tulitupa watu hawa. Sasa wako wangapi jamani? Na yule mwingine anameremeta kama moto wenyewe. Ha! Ni kama mwana wa miungu. Kumbe Mungu amewasubiri kwenye tanuru la moto. Anasema, sema jirani anakusubiri kwenye tanuru la moto. Funga mkono wako. Haleluya. Unasubiriwa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme mwenyewe, nisome pale mchungaji, namalizia. Nataka nisome mfalme mwenyewe alitangazaje alivyowatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mimi siku moja nilikuwaga ofisini, nikasemwa semwa sana. Anakumbuka yule pale, simama, alikuwa meneja wangu. Simama apungie mkono. Mbona usimame vizuri jamani? Si ulikuwa meneja wangu jamani. Yule ndo alikuwa meneja wangu, mimi nikiwa mhasibu, si ndio? Msimuone hapa hivi. Ndo alikuwa meneja wangu mimi. Haleluya. Kesa jamani, tulipita kwa yaani pale sisi mimi nikiwaza sasa tuliwezaje kuishi kwenye lile shirika jamani? Lakini Bwana ni mwema. Haleluya. Kazi yani ukipeleka kazi yako ni mbaya mbaya mbaya, nataka kuacha kazi bwana. Haiwezekani bwana. Lakini nataka nikwambie, hao hao waliniambia kazi yangu mbaya. Siku waliniandikia barua ya kufuta kwamba wewe ndio mhasibu unayetegemewa na shirika. Kwa tunakuomba uende branch ya Shinyanga, uende ukairekebishe. Nikaambia ni mimi. Nataka nikwambie hata kama kazi yako wanasema ni mbaya, watakuandikia barua ya kufuta hayo makosa waliyosema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi sio kama tunaongea tu. Yaani tumeshaingia humo. Bwana asifiwe sana. Tumemwona Bwana na tunajua kwamba Bwana anaweza. Nasema anaweza. Bwana asifiwe. Sasa tusome hapa, mfalme alipowatoa akatoa tamko. Tukimaliza hapa tunaita tu mara 7, halafu tunamaliza. Halafu tunakusanya sadaka. Bwana asifiwe sana.
Mstari wa 29 anasema basi mimi naweka amri. Ni Daniel 3:29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lipasalo juu ya huyo Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa kuwa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Haleluya! Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Na watatangaza kwa habari ya Mungu wako, na Mungu wako atajulikana ya kwamba ni Mungu anayeweza. Nasema anaweza, na Mungu wako atatukuzwa, na wewe utaachwa kama ulivyo, bali utapandishwa juu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Simama, harusi wameshakuja hapa. Simama, jinyosha mikono yako. Haleluya. Rakantariabasika. Sema anaweza. Sema anaweza. Sema anaweza. Anasema kirini uweza wangu. Hicho ndo kumbuka. Unapopita kwenye jambo lolote, kiri uweza wake. Nyosha mikono yako miwili juu. Nikisema mara ya kwanza, sema unaweza. Sema Yesu unaweza. Nyosha juu kabisa. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya saba. Makofi na shangwe.
Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno hili. Unajua Mungu anasema na sisi kitu maalum. Hizi sasa ni wiki tatu ambazo amekuwa anatukumbusha mamlaka tulionayo katika yeye. Sasa haiwezi kufanyika hiyo mamlaka bila kukiri ndani mwako yeye anaweza. Na hauwezi ukasema yeye anaweza kama unaruhusu hali ya kukata tamaa. Asubuhi tumezungumza kwa uzito sana juu ya kukata tamaa. Na sasa tumesikia kwa uzito sana juu ya kukiri kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fumba macho yako. Umekuwa ukionewa na magonjwa, unaonewa na nguvu za uchawi, unaonewa na wanga, unaonewa kazini, unaonewa kwenye familia. Kuna mambo huyapendi. Ukiwa umefumba macho hivyo hivyo, sema moyoni, Mungu anaweza kunitoa katika hiyo shida. Na tena ameshanitoa. Ninaamini. Maana yeye hufanya kabla hajafanya. Yeye husema mambo ambayo tayari alishayafanya. Mungu ameshakuokoa. Ameshakutoa kwenye shida uliyokuwa nayo. Tuamini sote kwa jina lake. Baba, asante kwa sababu ni Mungu unayetenda. Na kushukuru umemtumia mtumishi wako kutukumbusha neno lako ya kwamba unaweza. Katika jina la Yesu na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Ukiwa umesimama namna hiyo, neno la Mungu limesema walipopimwa Daniel na wenzake watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, walionekana kuwa bora mara 10 kuliko waganga. Ina maana hivi, wewe utaonekana kuwa bora kuliko wale wanaokuwa wametumia hirizi, wanaokuwa wametumia uganga na uchawi, kwa sababu Danieli alionekana kuwa bora zaidi ya waganga wenyewe. Sasa na wewe una Yesu, ni bora zaidi ya wanaotumia uganga, hata kama wao sio waganga, ila wameenda kwa waganga. Wewe utakuwa bora. Umegombea udiwani na kuna wenzako wanatumia uganga, Wewe utaonekana kuwa bora. Umegombea ubunge na kuna wenzako wanatumia uganga, wewe utaonekana kuwa bora kuliko wao. Unafanya biashara na wenzako wanatumia uganga wa Ukinga, wa Tanga, wa Zanzibar, wa Kigoma, wa Shinyanga, wewe utakuwa bora kuliko wao. Hebu sema, mimi ni bora kwa sababu ninaye Yesu. Amen. Basi wakati huu tutaanza na wale, unaweza ukaketi sasa. Tutaanza na wale ambao wamekuja na zaka zao. Mungu amekubariki.